Naam, asante Collins kwa mchango huo. Tukirejea ndani ya studio, ninaye Lucy Githaiga na Bwana Gitonga tukizungumza tu hapa kuhusiana na mambo hayo. Kabla tuende kwenye mapumziko, ulikuwa tunataka tumsaidie Damaris kutoka Eastleigh.
Wacha niongee kuhusu Damaris kidogo, lakini kabla sijasema, alisema yeye alikuwa na duka.
Naam.
Na duka haikufanya vizuri. Hapo kwetu mahali ninaishi, nilitembea siku moja nikaona duka inaenda ikididimia tu, inadidimia tu, unaona huyu kama stock hakuna, imekuwa imechapachapa tu. Nikauliza mwenyewe, kwani unahamisha duka ama ni nini inaendelea? Unataka kuhama ama ni aje? Akasema nataka kuhama. Mimi nikasema unajua mimi katika mazungumzo ya pesa ninaipenda sana. Kwa hivyo nikamuuliza kwani ni nini inaendelea? Unajua biashara si mzuri, biashara ni mbaya, biashara ni mbaya. Okay. Nikamuuliza hebu nielezee hii biashara yako inakuanga namna gani? Alikuwa ako na duka na pale chini na pale nje unajua kuna sukuma, kuna matunda, hizo vitu. Nikamuuliza hebu tukae chini unielezee inakuwa namna gani. Kwa siku katika hii duka yako unaweza sema ile profit unapata ni ngapi? Akaniambia. Na katika hizi maboga boga, matunda matunda, kwa siku nayo unapata pesa ngapi? Akaniambia. Aya, nikamuuliza okay, katika hiyo pesa yenye unapata ebu niambie nayo mahitaji yako iko namna gani? Mahitaji ya hii rent ya hii duka na mahitaji yote ebu weka chini hapo. Akasema, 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 akasema. Nikamuuliza we ukiangalia hii mahesabu unaonaje? Iko namna gani? Kwa sababu ukiangalia ile mapato yenye unapata na zile mahitaji yako, ile nyumba alikuwa anaishi nyumba ya I think 16,000. Hiyo ndio nilishika kabisa. Na mahitaji ingine hapo juu juu. Nikamuuliza so hii biashara iko na shida ama ni nani ako na shida? Akasema mimi ndio niko na shida. Manake hajafanya mahesabu ya kuangalia mapato against mahitaji. Kwa hivyo ningetaka kuongea na Damaris nimuulize, alimesema duka ili haikufanya. Na wakati mwingi wakati tunaanza biashara hatufanyi zile mahesabu vizuri ndio tuweze kujua ya kwamba itafanya haifanyi, inafanya haifanyi na ni nini inaweza kufanya ndio iweze kufanya. Na Damaris amesema ako na 50,000. Na unajua ile makaso tunafanya ni kwamba niko na 50,000 kwa hivyo nitaenda nianzishe biashara ya 50,000. Ehe, lakini hatutaki kuanza pale chini. Hatutaki kujiuliza ni biashara gani ninaweza fanya. Maanake kuna biashara nyingi anaweza fanya hata 2,000, 3,000.
Tatu.
Ehe, ziko. Na mimi huwa ninasema ziko kwa sababu nishafanya. Kuna wakati nilianza biashara ya 1,000 ya kuuza maziwa. Of course ilikuwa miaka ya zamani kidogo. Lakini nikakuwa na 1,000 tu, nikasema 1,000 nanunua sufuria, nanunua nafanya na nitafanya hiyo nitauza hiyo maziwa na nianze kidogo iende ikikua pole pole. Ehe. Kwa hivyo ningeambia Damaris aanze kuangalia hii 50,000 yake na aseme naenda kuanzisha biashara ya 50,000. Manake ni lazima biashara pia uipatie muda na upatie nafasi ya kuangalia inaenda aje, iko namna gani, ndio uweze kujua ni nini inatembea, ni nini haitembei. Lakini akifanya makosa ya kwenda, oh, sasa sinaishi Eastleigh, naenda nanunua manguo niende nitembeze, ni lazima apangilie ajue. Na tena kufanya biashara ni lazima mtu ajiulize ni nini hii, ni problem gani nina solve, ni nini hii, ni nini inahitajika katika soko, ndio niweze kuingia katika ile sehemu ama ile sekta kuna mahitaji, ndio niingie, na ninaanza pale chini nikipanda, nikijua ya kwamba ninapangilia. Kama vile kuna mtu hapa amesema huyo wa chemba, wakati tulikuwa break kidogo, anasema watu hawa manage ni kuchanganya mchanganyo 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 mchanganyo. Ni lazima tuache hiyo mchanganyo.
Ukizungumzia mchanganyo, kuna jamaa hapa anasema yeye ni afisa wa polisi. Anasema ana mikopo kutoka kwa mashirika tofauti. Hivi sasa hana chochote, ana survive na top ups na advances. Anaomba ushauri. Pengine Gitonga, tuanze kwako.
Naam, kwanza nitamshauri huyo afisa ajaribu sana aangalie mahitaji yake ni gani, sababu hiyo mikopo lazima ameipeleka mahali. Inaweza kuwa ni karo za shule, inaweza kuwa ni mahitaji ya kila siku, pengine alijenga nyumba, hatujui. Lakini ushauri wangu kwake ni kwanza aende kwa hizi kampuni zote amechukua mikopo moja moja, awakalishe chini, awaambie kuanzia leo nataka mpangilio wa vile nitalipa pesa zangu kwa muda fulani.
Ile tunaita repayment period. Aende kwa zote, kama ni nne, chukua kwa mfano amechukua mikopo sehemu nne. Anze ya kwanza, amwambie nataka mpangilio wa pesa utakatwa hivi na hivi na hivi. Awe akibakisha kwa mshahara wake pesa kidogo, mshahara wake usiende wote Kulipa madeni.
Wote kwenye kulipa madeni.
Alafu a make sure hiyo discipline ako nayo ameipeleka, hiyo top up apunguze hizo top up loans, sababu top up loans kama ufanyi nazo kitu na unatumia kwa shughuli za kila siku hazitakusaidia. Actually you.
Lakini unajua tatizo ni kwamba watu wakija katika hayo mashirika ya kutoa pesa, kuna watu mwanzo hata anakupigia simu, vipi, umelipa loan baada ya miaka 2, saa hizi tunaweza kukupatia top up, eh? I hope nyinyi hamfanyi.
Hatufanyi hivyo. Kwanza
Manake mnapotosha watu, mtu akiangalia hana mahitaji pengine na zile pesa, lakini ameona hii pesa ya haraka haraka imekuja.
Yaambiwa njoo sasa tu. Sasa hiyo ndio nidhamu itabidi aiweke. Hata akiitiwa aseme hapana, niwekeeni kwanza, ndio hata hiyo bracket ya top up ikue kue. Unaweza hata sasa kwa minajili ya hiyo ni itafika kiwango anaweza kununua hizo loans kwa hizo shirika zingine. Akipunguza madeni ataona hata maisha yake atazidi kupanda. So ushauri wangu ni aende akae chini na loan officers wake awaambie waweze kumsaidia na mpangilio wa kulipa hizo pesa, awe akijua akilini na apunguze mahitaji kulingana na ule mshahara anaopata, apunguze hizo top up kabisa.
Bilusi, mbona ni kama unataka
Unajua, ninajiuliza kama anapata mapato, mahitaji yake iko namna gani? Unajua, anaweza kuwa anatumia kukunywa ama kufanya vitu zingine zenye ziko tu. Kwa hivyo ni lazima akae chini apate Damascus moment. Hapo lazima aende Damascus kama ile yangu. Akae chini aseme mimi, na ajichune masikio kabisa. Asipojichuna masikio ataendelea tu hivyo. Aseme mimi mahitaji yangu iko namna gani? Ni kwa nini ninachukua hii mikopo? Ni kwa nini hii mikopo? Hii mikopo yote kama vile Gitonga amesema imeenda wapi? Utakuta ya kwamba mtu ambaye ako katika ile hali most likely, sijui lakini most likely akienda tu akae chini hivi na ajichune masikio atapata vitu nyingi sana ambazo atapunguza. Atapunguza. Na huwa tunasema wakati unataka kulipa loan unaanza na ile kidogo, unaenda ukizi ball out, inaitangwa snowball, unazi snowball. Ukilipa hii ile ulikuwa unalipa, unaenda kwa hiyo ingine, una snowball mpaka inaisha. Ndio sasa uanze maisha upya, kwa sababu ni lazima aanze maisha upya. Huyo sasa anaelekea kupata vitu zingine baya baya.
Sasa huyu katika ile misemo yako amefikia wapi?
Huyo sasa, unajua kuna ile tunasema kamaliza, huyo ni kamaliza na kakopaji. Kamaliza kakopaji, ni lazima atoke hapa aingie kajipangi. Kuna ingine ninaitanga broke meter. Broke meter inasema broke, kuna wale broke, mtu akiwa broke hana mapato hata kidogo, ni wale wanasema mimi sina kitu, nakaa tu. Na unajua hakuna vile utakaa tu. Utakaa tu aje? Yani kukaa tu kiaje sasa? Si hata afadhali uende tu basi ukope hiyo elfu, ukope 500.
Sasa hali hizo
Ingia huku inaitwa hii Hustler Fund. Ingia Hustler Fund, pata hiyo 500, zungusha njugu, fanya kitu bana, wacha kukaa tu ati nakaa tu, nakaa tu, nakaa tu, haitakusaidia. Kuna hao wanaitwa broke, kuna wale tunaita broke. Sasa huyu ako katika ile hali ya broke kwa sababu yeye anapata lakini yote inapepea, inaenda inatembea kwa maloans, eh. Kuna wale tunaita kinda broke. Kinda broke ni mtu ako katika hali ya anajipanga panga kidogo kidogo hivi. Yes, ako na madeni kidogo lakini amefika mahali Gitonga anaambia huyo jamaa wetu akae chini ajipange. Sasa ako na kakitu, ako na ka emergency fund mahali. Ehe, ako kinda broke tu, ako hayuko broke sasa. Alafu kuna ile wanasema not broke. Not broke. Hata kukitingizika namna gani niko sawa. Na kuna wale ambao never broke. Au ni wale sasa wao walijipanga kabisa. Never broke.
Sawa sawa, lakini anaweza kujikwamua kama tu.
Anaweza kujikwamua akiketi chini tu ajichune masikio hivi, ajichune aende Damascus, anaweza jikwamua.
Anaweza.
Sawa sawa, tuelekee Meru. Gregory Mureithi yuko tayari naye kutupasha mengi tu kuhusiana na mada yetu. Na tuelezaje Gregory?
Naam, Mwanahamisi Amadi, kama ulivyosema kwamba ukiangalia kila mwanzo wa kila mwaka Wakenya wengi hujitokeza kuweka yale mipango ama ile wanapangia kuyatekeleza mwaka mzima, na mengi ya yale wanayopangia huhitaji fedha. Hiyo ni kumaanisha kwamba inahitaji yule mwenye amejiwekea yale mipango ya mwaka mzima anahitaji akuwe ameweka hifadhi ya zile pesa ama ile tunasema kujiwekea akiba ya kuweza kutekeleza yale mambo aliyopangia kuyafanya. Basi tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi na biashara wa hii mji wa Nkubu ulioko katika eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, wanieleze, je, ni lipi huwa linasababisha wengi wa hao Wakenya wasiweze kuyatimiza yale waliopangia kuyafanya ambayo huhitaji fedha kwa wingi? Labda moja kwa moja tuanze, uniambie ni changamoto gani husababisha kwamba umeweka malengo ya fedha, unataka kufanya jambo fulani lakini hujaweza kulitimiza? Tuanze na jina.
Jina naitwa Eston Mutembe Kimathi, mfanyabiashara hapa mjini Nkubu. Changamoto yenye tunapitia kwa sasa kama wafanyabiashara ni kwamba maisha imeenda juu sana, cost of doing business imepanda, mafuta imepanda, bei ya chakula imepanda. So unapata ile pesa ulikuwa unasema uta save ama utaweka nini, unapata unatumia kwa mambo ya familia. Unapata kwa kama safari kitambo nilikuwa naenda Nairobi na 700, sasa na tunatumia 1000. Pia bei ya kutuma mzigo imepandishwa. So mi naweza sema ile kitu imefanya sahi watu wame our save ni bei ya ni hali ya maisha imekuwa juu.
Naam. Na labda pia tunapoangazia matatizo ya kuweka ile akiba ya zile fedha, labda ile hali ya maisha vile, labda vijana wengi, naona wewe ni kijana lakini uko kwa biashara yako, vijana wengi pia wako na hiyo changamoto ya kutoweka akiba, labda ni lipi linachangia?
Vijana wana changamoto mingi sana juu kuweka akiba ni habit. Mtu anaanza kutoka akiwa mtoto akipanda. Sasa vijana wakiwa kama kijana kutoka utotoni wake hakuwa anaweza kujiekea, inakuwa ngumu sana juu unajipata akianza kazi akipata pesa anaingia kwa anasa, kuna sherehe mingi, wengine wanajiingiza kwa betting. Vijana wengine na wasichana nao wanataka wasichana wanawanyang'anya. Sasa vijana wanapitia changamoto chungu mzima na inaifanya na familia pia, na ukiingia pia familia yako wazazi wanataka, kuna mandugu zako pia wanakuangalia, na hii yote sasa inakuwa ngumu sababu bado maisha imekuwa ngumu.
Naam.
Imekuwa ngumu sana.
Naam. Labda tu tuweze kuzungumza na kijana mwenzangu hapa, najua pia unafanya mashughuli za biashara. Lipi lifanyike sasa? Tunajua kwamba changamoto imekuwa mingi, lakini tufanye vipi kuhakikisha kwamba tunakuwa na ile tunaita kwa kimombo discipline ya kuweza kuweka zile pesa? Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Kevin Mawela.
Naam.
Ningependa kuomba serikali yetu ya Kenya kwa jumla isaidie vijana, iwezeshe vijana, hii ni Hustler Fund. Kwa kusema kweli, pesa kweli tusaidie kama sisi wa vijana hivi. Twaomba kaya rais wetu Ruto angeweza kutupea kama na kiwango juu kisi kila mtu tukipewa sisi sote 500 hakuna mtu anaweza anzia ni biashara. Sisi sote tunaweza uza nini mayai, tukiuza hakuna kitu ina nini.
Naam. Na labda niulize tu kile kidogo unachopata, labda unafanya nini kivyako wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba una hifadhi?
Yeah.
Unafanya nini labda kuhakikisha hiyo?
Najaribu kujitahidi venye naweza, naweka kidogo kidogo, but venye serikali iko hakuna kitu inasaidia. Mafuta, gharama ya maisha imepanda, kila kitu iko juu. So tuomba rais kwa unyenyekevu tu ajaribu hata mafuta nini, kila kitu atuangalia kama sisi kama vijana hivi.
Naam.
Yeah.
Naam, shukrani. Shukrani sana. Basi Mwanahamisi, kama ulivyosikia hayo yote, wanasema kwamba changamoto kuu ni ile kwamba hali ya maisha imekuwa gumu na hali ya kushughulikia yale mahitaji walionayo kila kuchao yanaongezeka. Kwa hivyo unapata hata ile alikuwa naye alikuwa amepania labda kuweza kuhifadhi ndio aweze kutimiza malengo yake, unapata mingi inapotelea kwa zile shughuli za dharura zinazotokeza, na pia vijana wengi huwa wakipata ile kidogo wanaitumia kwa labda kujivijari kwa wingi na starehe zinakuwa mingi. Kwa hivyo basi ni swala ambalo linahitaji mzunguko tu wa kuangaliwa kutoka kwa serikali, kutoka kwa wakaji na kimtu kibinafsi kivyake, ili posa aweze kuweka ile akiba ambayo inahitajika. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru, kama ulivyosikia, jina langu ni Gregory Mureithi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo kutoka Meru. Tukirejea hapa ndani ya studio, naona wengi wameanza kutuma arafa zao, wanataka ushauri, na nadhani hapa ni wakati mwafaka wa kupata ushauri tu, manake mada tumeileta. Kuna jamaa huyu ananiambia, nafanya kazi ya mjengo, nalipwa 1200 kila siku nikifanya kazi, naweza kuwekeza namna gani?
Wacha nianze niseme ya kwamba okay, anafanya kazi ya mjengo.
Anza.
Sasa hapo hatujui kama anapatanga kazi kila siku, lakini wacha tu assume anapata kazi kila siku.
Kasoro.
Kama amepata kazi tuseme siku 20 ama ni siku 25, 25, hiyo ni karibu 30,000.
30,000.
Karibu 30,000. 30,000 ni pesa mingi bwana, hiyo ni pesa, ni pesa. Wacha tu tuseme ni pesa, manake anaweza sema nitaishi nyumba ya pale chini, tafuta nyumba ya single room. Nyumba ya single room zinakwanga 3,000, 3,000, 3,500 hapo, hiyo ni 3,500.
Kuanzia 3,000.
Kama ni chakula nitakula kulingana na mambo vile iko. Naweka budget ya pesa ngapi hapo ya kukula? Elfu sita saba, Sita saba ikienda sana.
Sita ikienda sana.
Tuko wapi sasa?
Sasa huyu tumwangalie ni mtu, tuseme ni mtu ameoa, ana familia,
Tumefika 10. Na
ana familia, tuseme mfano ana watoto wawili anawasomesha.
Apeleke public.
Public.
Apeleke public school, apeleke public, na isikuwe ni ile hali ya yeye anaenda mjengo, mama amebaki nyumbani akichekacheka kwa plot. Hata yeye afanye kazi. Kama ni kupika chapati, apike chapati, azungushe, ndio tukuwe na income ya huyu mtu na income ya huyu mwingine, tuweze kufanya nini? Kujimudu katika ile familia. Isikuwe mimi ninaenda mjengo kama yeye, sijui anaitwa nani, anaenda mjengo, lakini mwenzake naye hakuna ile kitu anafanya ya kuleta mapato.
Anasubiri pesa ziletwe.
Anasubiri pesa ziletwe. Sasa hiyo enzi bana, tumetoka hiyo. Ni lazima sisi wote tuamke, tufanye kitu ambayo inaleta first M, make money. Sisi wote lazima tuende kule tuka make money. Na wakati anafanya mjengo, kwa sababu mjengo iko leo, mjengo haiko kesho, si ndio?
Kesho.
Kwa hivyo huyo kwanza ndiye anahitaji kusave sana, kwa sababu mapato yake haiko ya kila siku, na ndio sababu ile kitu ana save, anaweza kuongea na mwenzake waweze kujua ni nini, biashara gani wanaweza fanya, hata kama wanaanza kidogo, hata kama ni ile ya kupika mandazi, kupika chapati, kuzungusha sijui nini. Hapo ndio kusikuwe na wakati ambayo hakuna pesa ambayo inaingia katika familia kujimudu katika ile hali ya maisha. Gitonga ameongea kuhusu kuingia katika chama za kuungana pamoja, aingie huko. Hata kama atakuwa anasema mimi siku moja kwa mwezi ambayo nimepata mjengo hiyo 1200 anapeleka. Hii vitu ni kupanga panga bwana, ni kupanga.
Gitonga, nitarudi kwako nawe umshauri, lakini kwanza tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea tuendelee na mada yetu.